Haribu. Rais ako na kibarua ngumu, sio rahisi. Ile kura watu walipea rais kwa mlima hakuna ilienda. Wakikuyu walikuwa watu kwa mlima hapa Marekani walikuwa wanapenda Ruto kama kitu kingine. Saa hii hakuna hiyo mapenzi yote iliisha kabisa, na Wakikuyu waliamuka kumupigia kura. Sasa hiyo ndio unaona iko shida hapo. Uwezi uka count kura ya Wajaluo na Waluhya ambayo iko ile kura rais ana count ni ya North Eastern na ya Rift Valley. Hii ingine ni shida. Hata hii Nairobi itakuwa ngumu sana kwa rais. Nimesema kupata mbunge wa UDA Nairobi ni ngumu. Central yote kwa mlima yote ni ngumu kupata. Hao hii UDA kwa mlima imeisha. So iko kibarua ngumu. Watu kama Junet Mohamed nyumbani, Gladys Wanga nyumbani, Mzee Oburu. Nimeona kilipu ya Baba Raila Odinga akisema hata kama sitakuwa niko na Simba Arati na Oparanya na Joho, mmoja yao ndiye angekuwa. Wametoa mzee mkongwe. Mzee ukiangalia sio kimakosa. Oburu Odinga ukimwangalia unaona ni marehemu. Hata afadhali baba alikuwa na nguvu. Baba alikuwa na nguvu. Huyu mzee anaweza kukufia kwa podium. Mnasumbua yeye kwa nini? Ati yeye ni party leader. Party leader kitu gani hapa? Huyu mzee anakaa marehemu. Huyu ni mtu anaweza kutuacha anytime. Tuongee ukweli. Si baba yangu amekufa na miaka hiyo. Mama yangu akiwa mdogo. Raila amekufa. Ukiangalia huyu mzee ni mzee anaweza kukufia kwa kiti hivi, hakuna namna. Wacha mzee akae nyumbani angojee siku zake. Mimi nashindwa kwa nini mlikuja kupeana mzee ati ni party leader. Sababu watu wamezoea kubeba kwa mgongo, nafikiri akikuwa party leader atasema Junet Mohamed hakuna anaingia. Gladys Wanga Homa Bay ni yeye. Kama vile baba alikuwa. Saa hii baba yuko kuwabeba kwa mabega. Wengi wanaenda nyumbani. Junet Mohamed, kama hutapata namna ya kurudi huko kwenu, huko kwa Chio, utafute kura. Hii ya Wajaluo hautapata. Watu wengi wanaenda nyumbani. Wengi, yani wengi wanaenda nyumbani. Wajaluo wengi for the first time wanaenda nyumbani. Vile unaona wanapiga bweka bweka hapa, hakuna kitu. Wanafikiria watapata direct endorsement huyu kama mzee. Mzee wacha kusumbua mzee. Nimesema Oburu Odinga ukimwangalia vizuri unaona ni kama marehemu. Ni mtu anaweza kutuacha anytime. Kifo ni kifo, period. Wacha kusumbua huyo mzee akae nyumbani. Hiyo ni ukweli ya mambo. Hakuna, hana faida. Hana faida. Mtu mzee namna hii miaka ya Biden yako nyumbani. Mtu mzee hana maana kuliko wangeweka young people unaenda kuleta ati Oburu. Sasa ni kitu gani hiyo? Kura gani ataletea huyu Oburu aletee rais wetu kura? Kweli ya mambo, kazi mo baby. Kazi mo. Hizi kazi. Hiyo ni ukweli na nimesema ukweli kabisa. Maneno ya Oburu Odinga, maneno yake mimi nilikataa kitambo. Huyu ni mtu anaweza kukufa anytime na sio kwa ubaya. Sababu ameisha, ukiangalia mzee ameisha. Mnasumbua mzee. Mnamweka kwa podium huko anaweza kukufia huko. Shame on you. Ati siasa, siasa kitu gani hapo? Ni kweli kazi mabebi, kazi mo. Easy kazi. Thank you. Aya Cosmo. Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message. 100%. Ndani, ndani mpaka ime. Mimi niko kwa two term, lakini rais atafute namna ya kushinda hiyo uchaguzi. Nimefanya analysis yangu vizuri. Rais naye atafute namna ya kushinda hiyo uchaguzi. Akitegemea vimtoto hivi hivi hivi, hakuna kitu. Hakuna. Hiyo ni ukweli ya mambo, kazi mo baby. Kila wazimu ya mama anajiita Simba ati Alice Ng'ang'a. Wazimu ya mtu. Watu kama hao mtukufu rais hufai kukaribia, wanakuharibia. Hao ni nyumbani. Wamurate nyumbani. Wamumbi yule mbunge wa Mathira nyumbani. Bibi yake Women Rep Murang'a nyumbani. Yani wote wanaenda nyumbani. Ndio maana wakati tulienda aspirants wa UDA wale walikuwa wengi Ni wale walilipa 2000 wakatania watakuja kupewa pesa mingi ati ya MCA, na wengi walikuwa ni wakale, kama 80,000 ni wakale. Watu wa West ya Central hawakukuja, wakina Sabina Chege hawakukua huko, wanasema two term, two term. Veronica Maina hawakukua, kale kasichana ingine rafiki yangu wa Shalini Wambui hakakukua, sababu wanategea time ikifika, gari ikisimama watarudi kwa Gachagua ndio wachaguliwe. Unaona wengine hawakupigia sisi kura kama yule Kanini Kega sahi yako kwa Gachagua, sababu the opportunities wanataka wachaguliwe ndio wanakaa huko, sio ati wanapenda Gachagua. Wengi ni kutumia China. Saa hii ni ngumu kupredict sababu kura vile nimehesabu ya rais hakuna. Tuongee ukweli, iko lakini sio mingi, iwezi cha unless njia ingine ipatikane, lakini kura yake ya rais hakuna. Watu ni kutanganyana, sababu mtu anaweza enda pahali mbunge wa hiyo area na mobilize analeta t-shirts za UDA mfano ama ya ODM wanapewa. Unaona juzi Mombasa watu walikuwa wanapewa ndio waingie stadium, wanalipwa pesa waingie. Kitambo rais akitafuta kura Wakikuyu walikuwa wanajituma, hawakuwa wanauliza pesa, mtu anakuja for free. Saa hii mikutano yote rais akikuwa, watu wanaenda kwa ground, wana mobilize, wanakuwekea watu kofia UDA UDA ama ODM ODM, ukora mtupu. Hiyo sio kutafuta kura. Hiyo ndio nasema kulingana na vile mimi naona rais atafute namna ya kutafuta. Akifuata hivi mtoto ati anatembea akina Charango, atasama, ataanguka asubuhi. Charango ni kitu kidogo kwangu. Charango na hata hao majority leader saa hii. Majority leader kwa parliament anamsaidia ndio parliament, lakini huko nje kwa umaarufu hakuna. Nikienda nao kila pahali hakuna kitu. Momi rais Nyamujoga mama, utafute namna na uchitume vile nilisema, chitume, muende na ndugu yangu Kindiki, mtongose kura. Wacha kutumia watu kama Farouk Kibet kukutafutia kura. Faruku hata wakale wengi akona rekodi mbaya, hakuna mtu anampenda Kenya mzima, ati ndio natuma kwaenda kukutafutia kura, kwenda kusomea somea Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio kuharibu kura. Farouk Kibet ni kitu gani anaenda kusomea Uhuru Kenyatta? Hata kama wewe Farouk Kibet unajua mnapendana na president, wewe ni aide ya president na mbebea handbag, haimaanishi kuwa sasa uko very strong unaenda kusomea watu kama Uhuru Kenyatta. Kura ni kutongoza, nyinyi ndio mnaharibu. Wakina huyu Cheruiyot kwenu mnaweza enda huko muongee msitishie watu, lakini huko nje ni ngumu. Watu ukikaa Western oe bibi mbili tatu ukae huko, nyinyi ndio mnaharibia. Tuko hapa kutengenezea rais kura, nyinyi kazi yenu ni kupomoa. Mnatumia China ati sasa uko too close na president. Mimi naitwa Farouk Kibet, so hata ukienda kwa wenyewe, wewe ndio unataka kuongoza hiyo mkutano, wewe ndio una dictate kwa bunge kwa hiyo area magavana, ati uko na nguvu mingi. Nimeangalia na shindwa huyu mtu iko namna gani? Nyinyi ndio mnaharibu kura, tunatengenezea rais kura na nyinyi mna.